الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Jumanne ya tarehe 4 mwezi huu wa Safar mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 Miladia. يقول الشيخ العثيمين رحمه الله: المثال 11، قوله تعالى في الحديث القدسي: وما زال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. Mfano wa 11 katika mifano wanayodai hawa muattila kwamba Ahlusunna pia wanafanya taawili kama wao. Qauluhu ta'ala fi lhadithi lqudsi: wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafil hatta uhibba, ataendelea mja wangu kujiweka karibu kwangu kwa sunna, ibada za sunna, hatta uhibbahu, mpaka nnampenda mja wangu huyo. Fa idha ahbabtuhu, nikishampenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ninakuwa ni masikio yake anayosikilia, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na ni macho yake anayoonea, wa yadahu allati yabtishu biha, na ni mkono wake anayoshikia, wa rijlahu allati yamshi biha, na miguu yake anayotembelea. Wala in saalani la utiyanna, na akiniomba ntampa. Wala in istaadhani la uidhanna, akinitaka hifadha ntamuhifadhi. Hii ni katika hadithi al-Qudsi ambapo muawila hawa muattila pia wanadai ahlusunna wanaifanyia taawil. Qala Sheikh rahimahullah, walidhalika naqulu fi raddi anhum, kwa tunasema katika kuwajibu na kuwarudi hadithi hii kwa mukhtasar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: man aadali waliyan faqad adhantuhu bilharbi, mwenye kunifanyia uadui mpenzi wangu namtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, hajajiweka karibu kwangu mja wangu kwa jambo lolote ambalo nalipenda sana kuliko jambo nililomfaradhishia. Kisha akaendelea, fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha, mpaka mwisho wa hadithi hii. Qala lihadha rak'ata salati alfajri ahabbu ila Allahi min rak'atay sunnati alfajri, rakaa mbili za sala hii alfajiri hii ya faradhi Allah anazipenda sana kuliko rakaa mbili za sunnati alfajri. Lianna alfaridhata ahabbu ila Allah, jambo la lazima faradhi anazipenda zaidi Allah. Wa hakadha jamiu alibadat, na ni hivi hivi ibada zote. Idha kanat min jinsin wahidin fafardhuha ahabbu ila Allah min nafliha, zikiwa ibada ni jinsi moja, faradhi za ibada hizo anazipenda zaidi Allah kuliko za sunna. Sala za faradhi anazipenda zaidi kuliko sala za sunna. Saumu ya faradhi Allah anaipenda sana kuliko ya sunna. Wa hakadha jamiu alibadat idha kanat min jinsin wahid. Fa idha ahbabtuhu, Allah anasema nikishampenda mja wangu huyo, Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ninakuwa ni masikio yake anayosikilia. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na ni macho yake anayoonea. Wa yadahu allati yabtishu biha, na ni mikono yake anayoshikia. Wa rijlahu allati yamshi biha, na ni miguu yake anayotembelea. Wala in sa'alani la u'tiyanna, akiniomba nitampa. Wala in ista'adhani la u'idhanna, akinitaka hifadha nitamuhifadhi. Yaqulu Sheikh fi sharhi: idda'a haula'i almu'attila udwanan wa dhulman anna dhahira alhadith anna Allah nafsahu jalla wa ala wa hashahu dhalik yakunu sam'a al-insan wa basarahu wa yadahu wa rijlahu, a'udhu billahi hadhihi ajza'un min makhluq. Asema wanadai hao muattila wanaokanusha sifa za Allah kwa uadui na kwa dhulma, kwamba dhahiri ya hadithi hii ni kwamba Allah nafsi yake jalla wa ala anakuwa ni masikio ya mtu na ni macho ya mtu na mikono yake na miguu yake. A'udhu billah, hadhihi ajza'un min makhluq, hivi ni viungo na sehemu za viumbe. Fakaifa yakunu alkhaliqu juz'an min makhluq, vipi atakuwa muumbaji ni sehemu ya mwenye kuumbwa? Hal hadha ma'qulun? Yaqulun fahal taquluna ya ma'shara sunna inna Allah ta'ala yakunu qadama al-insani al-mahbub wa rijla al-insani al-mahbub wa sam'a al-insani al-mahbub wa basara al-insani al-mahbub. Asema je, mnasemaje nyinyi watu wa sunna, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni miguu ya mtu anayompenda anayependwa, na ni miguu yake na ni masikio yake na ni macho yake huyo mtu anayependwa. Naqulu lahum la, tunaambia hapana, sisi hatusemi hivyo. Fayaqulun idhan akhrajtum alhaditha an dhahirihi, kama hamsemi hivi basi ndiyo mmeitoa hadithi hii na dhahiri yake. Lianna dhahirahu an yakuna Allahu huwa nafsa sam'i linsan wa nafsa basari linsan wa nafsa rijli linsani wa nafsa yadi linsan. Dhahiri ya hadithi hii ni kuwa Allah ndiyo nafsi ya masikio ya mtu, na ndiyo nafsi ya macho ya mtu, na ndiyo nafsi ya miguu ya mtu huyo, na ndiyo nafsi ya mikono ya mtu huyo. Hadha dhahiru hadithi indahum, hii ndiyo dhahiri ya hadithi kwao. Wa nahnu naqulu la naqulu bihadha, sisi hatusemi hivi. La naqulu inna Allaha huwa rijlu linsani wala yadu linsan wala sam'u linsani wala basaruhu. Sisi hatusemi kuwa Allah ndiyo miguu ya mtu, ndiyo mikono ya mtu huyo, ndiyo masikio yake na ndiyo macho yake. Sisi hatusemi hivyo. Qala Sheikh rahimahullah, walihadha naqulu fi raddi anhum waljawab anna hadha alhadith sahih rawahu al-Bukhari fi bab at-tawadhu 38 min kitab ar-Riqaq. Jawabu ni kwamba hadithi hii ni sahihi, ameipokea Imam al-Bukhari katika mlango wa tawadhu hadithi ya 38 katika kitabu ar-Riqaq. وقد أخذ السلف أهل السنة والجماعة بظاهر الحديث وأجروه على حقيقته. السلف رضوان الله تعالى عليهم أهل السنة والجماعة wameichukua dhahiri ya hadithi hii na wakaipitisha juu ya uhalisia wake. Walakin ma dhahiru hadha alhadith, lakini ni ipi hiyo dhahiri ya hadithi walioichukua ahlus sunna wal jamaa, dhahiri yake ni nini? Hal yuqalu inna dhahirahu anna Allah ta'ala yakunu sam'a alwaliyi wa basarahu wa yadahu wa rijlahu? Je, dhahiri ya hadithi hii ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni masikio ya huyo mpenzi wake na ni macho yake na mikono yake na miguu yake?
Au yuqalu inna dhahirahu anna Allah ta'ala yusaddidu alwaliya fi sam'ihi wa basarihi wa yadihi wa rijlihi. Dhahiri yake hadithi hii ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaweka sawa na kumweka sawa huyo walii wake katika kusikia kwake na kuona kwake na katika mikono yake na miguu yake, anaiweka sawa, inafanya mambo anayoyaridhia Allah. Masikio yake yanasikiliza mambo ambayo Allah anayaridhia, macho yake yanaangalia vitu ambavyo Allah anaridhia, haangalii haramu. Wahakadha mikono yake, wahakadha miguu yake inakwenda mahali anaporidhia Allah. Bihaithu yakunu idrakuhu wa amaluhu lillah wa billahi wa fillah, kwa namna ya kuwa kudiriki kwake na amali zake zote anazifanya lillah, kwa ajili ya Allah, wa billah, na kwa sababu ya msaada wa Allah, wa fillah, na kwa ajili ya Allah. Hii ndiyo maana ya hadithi hii. Si kwamba miguu ya Allah ndio inakuwa ni miguu yake huyo anayempenda, mikono ya Allah ndiyo mikono ya huyu kiumbe anayempenda. Sio hiyo dhahiri ya hadithi. Qala ayyuba adh-dhahir athani huwa adh-dhahiru qat'an, hii ya pili. Wala yumkinu an yarida al-awwal, haiwezekani kuja hiyo ya mwanzo wanaoidai wao. Famana kuntu sam'ahu, yani anni usaddidu sam'ahu hatta yakuna lillah wa billahi wa fillah, nayaweka sawa masikio yake mpaka yanakuwa ni lillah, kwa ajili ya Allah, ni kwa sababu na kupitia msaada wa Allah, wa fillah, na kwa sababu ya Allah, wa basarahu kadhalika, macho yake hivyo hivyo, yusaddiduhu fi basarihi hatta yakuna basaruhu lillah wa billah wa fillah, wa yadahu kadhalik yusaddidu Allahu batshahu biyadihi wa amalahu biyadihi hatta yakuna lillahi wa billahi wa fillah, wa rijlahu kadhalik yusaddiduhu fi mashyihi bihaythu yakunu mashyuhu lillahi wa billahi wa fillah. Idhan maanahu at-tasdidu bila shakkin, maana yake ni kumweka sawa mtu, Allah anamweka sawa huyo mpenzi wake, viungo vyake vyote vinatekeleza mambo ambayo anayaridhia Allah, havitekelezi mambo anayoyachukia Allah. Lakin ma maana qawlina lillahi wa billahi wa fillah? Lillah hadha al-ikhlas, anafanya vitendo kwa ikhlas kwa ajili ya Allah. Fala yasma'u sam'an illa sam'an yataqarrabu bihi ila Allah, hasikilizi isipokuwa vitu ambavyo vinamweka karibu na Allah. Wala yubsiru illa kadhalik, wala haangalii isipokuwa vitu hivyo vinavyomweka karibu na Allah. Wala yamshi illa kadhalik, wala yabtishu illa kadhalik. Fahuwa la yuridu biamalihi illa Allah azza wa jalla, mtu huyo anayependwa na Allah hakusudii kwa amali zote isipokuwa anamkusudia Allah azza wa jalla. Hiyo ndiyo lillah. Amma billah ay bilisti'ana, anamtaka msaada Allah, yani yaabudu Allah billah, anamwabudu Allah kwa kupitia msaada wa Allah. Walaula Allahu ma tamakkana min ibadati, lau si Allah asingemakinika kumwabudu. Fahuwa la ya'taddu binafsihi, yeye haizingatii nafsi yake, wa ya'tamidu alaiha, na kuitegemea nafsi yake. Wa innama yasta'inu billah, anamtaka msaada Allah kwa kufanya ibada zake zote. Amma fillah ay fi shar'ihi, ibada ambazo ziko ndani ya sheria ya Allah. Lianna fi lidharfiyya fayakunu maana fillah ay fi shar'i llah, anafanya amali zote hizo zilizo katika ndani ya sheria ya Allah. Yani la yatajawazu shar'a fala yabtadi'u fi dini llahi ma laysa minhu, hapetuki sheria ya Allah, hazushi katika dini ya Allah jambo ambalo halimo.
Bali yakunu amaluhu khalisan lillah, bali zinakuwa amali zake ni zenye kutakata kwa ajili ya Allah, muwafiqan li shari'atihi, hali ya kuwa zinawafiki sheria yake, ala wajhi listi'anati bihi, kwa njia ya kumtaka msaada Allah. Hadha huwa alfarqu baina alibarati thalath, lillahi wa billahi wa fillah. Idhan famana alhadithi qat'an anna Allah idha ahabba 'abdahu saddadahu fi aqwalihi allati tudraku bis-sam'i wa fi af'alihi allati tudraku bil-basar, wa kadhalika aidan fi mas'ahu wa batshihi. Maana ya hadithi kwa hakika yake ni kwa Allah akimpenda mja wake anamweka sawa katika maneno yake ambayo tudraku bisam'i, hudirikiwa kwa kusikiwa, pia katika vitendo vyake ambavyo hudirikiwa kwa kuonekana. Wakadhalika aidan fi masaahu wa batshihi. Hii ndiyo maana ya hadithi. Tumeelewa eh? Qala wala raiba anna alqawla alawwala laysa dhahira alkalam, hakuna shaka kwamba ile kauli ya kwanza sio dhahiri ya maneno haya ya Allah. Kauli ya kwanza hiyo kwamba miguu yake mwenyewe Allah ndiyo inakuwa miguu ya huyu anayempenda katika kiumbe chake. Hakuna shaka kwamba kauli hiyo sio dhahiri ya maneno haya ya Allah, bal wala yaktadhihi alkalamu liman tadabbara alhadith, bali hata maneno hayahukumu hilo kwa mwenye kuzingatia hadithi hii. Fa inna fil hadithi ma yamnauhu min wajhaini, kwani katika hadithi hii kuna mambo yanayozuia hilo kwa njia mbili. Hadithi hii kuna mambo yanayozuia hiyo wanaokusudia wao na kuyafanyia tawil kwamba ni miguu yake mwenyewe Allah ndiyo inakuwa miguu ya kiumbe chake anayempenda, macho yake Allah ndiyo yanakuwa ndiyo macho ya huyo anampenda. Kuna njia mbili za kuzuia maana hiyo. Alwajhu alawwal anna Allah ta'ala qala wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu wa qala wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna fa athbata 'abdan wa ma'buda. Katika maneno haya Allah amethibitisha mja wa maabudan, na yeye Mola anayeabudiwa, wa mutaqarriban wa mutaqarraban ilayhi. Pia hapa amebainisha Allah na kuthibitisha mwenye kujiweka karibu na huyo ambaye huwekwa karibu kwake ambaye ni yeye Allah, wa muhibban wa mahbuban, na mwenye kupenda na mwenye kupendwa, wasailan wa mas'ulan, na mwenye kuomba na anayeombwa, wa mu'tiyan wa mu'ta, na mwenye kutoa na anayepewa, wa mustaidhan wa mustaadhan bihi, na mwenye kutaka hifadha na mwenye kutakiwa hifadha, wa muidhan wa muadhan, kadhalika mwenye kuhifadhi na mwenye kuhifadhiwa. Yote yamebainisha katika hadithi hii. Fasiyaqul hadithi yadullu ala ithnaini mutabayinaini, mpangilio wa hadithi hii unafahamisha mambo mawili yaliyotofautiana. Kullu wahidin minhuma ghairu al-akhar, kila kimoja si hicho kingine. Wa hadha yamna'u an yakuna ahaduhuma wasfan fil akhar au juz'an min ajzaihi. Hii inazuia kuwa mmoja wao ni sifa katika mwingine au ni sehemu katika sehemu zake. Haiwezekani. Sawa, haiwezekani kwamba Allah sehemu yake anampa kiumbe chake huyo anayempenda. Hili jambo mustahili. Tumeelewa? Hiyo ni njia ya kwanza. Alwajhu thani anna sam'a alwaliyi wa basarahu wa yadahu wa rijlahu kullaha awsafun au ajza'un fi makhluqin hadithin ba'da an lam yakun.
Kusikia kwa huyo anayependwa na kuona kwake na mikono yake na miguu yake, zote hizo ni sifa au ni viungo vya kiumbe kilichozuka baada ya kwamba ilikuwa hakipo kiungo hicho, kisha akatokea, kisha akazaliwa. Alikuwa hayupo mtu kisha akazaliwa. Wala yumkinu li ayi aqilin an yafhama anna al-khaliqa al-awwal alladhi laysa qablahu shay'un yakunu sam'an wa basaran wa yadan wa rijlan li makhluq. Haiwezekani kwa kila mwenye akili kufahamu kuwa muumbaji huyu wa kwanza ambaye hakuna kitu chochote kilichokuwa kabla yake, halafu itakuwa masikio yake, kusikia kwake na kuona kwake na mikono yake na miguu ni ya kiumbe alichokiumba yeye. La, sawa. Samu linsani hadith, kusikia kwa mtu kumezuka, ilikuwa hayuko huyu mtu, vile vile kuona kwake na mikono yake na miguu yake. Fahal yumkinu an yakuna alkhaliqu alawwal alladhi laysa qablahu shay'un huwa hadha ash-shay' alhadith? Je, inawezekanaje kuwa muumbaji wa kila kitu ambaye hakuna kitu kilichokuwa kabla yake, halafu yeye ndiyo hiki kitu kilichozuka tena? Aljawabu hadha shay'un mustahilun ghayata listihala, ili jambo haliwezekani, mwisho wa kutowezekana. Wama kana mustahilan fala yumkinu an yakuna dhahira alhadith wala dhahira alquran, jambo ambalo haliwezekani, haiwezekani kuwa ndiyo dhahiri ya hadithi wala haiwezekani kuwa ndiyo dhahiri ya Quran. Tumefahamu? Bal inna hadha almaana tashmaizu minhu an-nafsu an tatasawwarahu, bali maana hii wanayokusudia wao nafsi inaichukia. Tashmaizu minhu an-nafsu an tatasawwarahu, nafsi inaichukia maana hiyo kuisawiri kwamba inakuwa hivyo. Wayahsiru lisanu an yantiqa bihi, mulimi unakuwa mzito kutamka maana hiyo, walau ala sabili alfardhi wataqdir, hata kwa njia ya kukadiria. Nafsi pia inaona uzito, ulimi pia unaona uzito kuwa eti miguu ya Allah anaifanya ndiyo miguu ya viumbe vyake, hiyo hiyo miguu ya Allah na mikono yake. Fakaifa yasughu an yuqala annahu dhahiru alhadithi alqudsi, vipi itajuzu kusema hivyo kwamba ndiyo dhahiri ya hadithi hii alqudsi? Wa innahu qad surifa an hadha dhahir, na kuwa hadithi hii imetolewa na dhahiri hii. Subhanaka allahumma bihamdik la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Ashekh anamalizia kwa kusema hivi: kutakasika kwako e Mola wangu wa haki na kukusifu, la nuhsi thanaan alayka, hatuwezi kudhibiti kukusifu, anta kama athnaita ala nafsik, kukusifu wewe kama ulivyoisifia nafsi yako. Wahinaidhin yatabayanu anna da'wahum anna dhahira alhadith an yakuna Allahu rijla alwaliyi ويده وسمعه وبصره دعوى باطلة لا تمت إلى الحقيقة بصلة. Tumeelewa? Kwa hapo itabainika kwamba madai yao ya kuwa dhahiri ya hadithi hii ni kuwa Allah ndiyo miguu ya huyo mpenzi wake na ndiyo mikono yake na masikio yake na kusikia kwake na kuona kwake, ni madai ya batil, ni madai batili ambayo hayahusiani na sila yoyote. Hakuna kiunganishi chochote cha maana hiyo. Qala wa idha tabayyana butlanu alqawli alawwal wa imtina'uhu ta'ayyana alqawlu athani.
Ikibainika ubatili wa hiyo kauli ya kwanza na kwamba inazuilika kauli hiyo, italazimu hii kauli ya pili kwamba ndiyo sawa. Wa huwa anna Allah ta'ala yusaddidu hadha alwaliya fi sam'ihi wa basarihi wa amalihi bihaythu yakunu idrakuhu bisam'ihi wa basarihi wa amaluhu biyadihi wa rijlihi kulluhu lillahi ta'ala ikhlasa. Maana hii ya pili ambayo ndiyo sahihi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamweka sawa mpenzi wake katika kusikia kwake na kuona kwake na amali zake zote anaziweka sawa, anafanya amali anazozipenda Allah azza wa jalla na kuridhia, anasikiliza vitu ambavyo anavipenda Allah na kuridhia, na kuona vitu hivyo anavyopenda Allah na kuridhia. Hii ndiyo maana sahihi ya hadithi hii. Kulluhu lillahi ta'ala ikhlasan, yote hayo anafanya kwa ajili ya Allah, kwa kumtakasia Allah ibada zake. Wa billahi ta'ala isti'anatan, na kwa kumtaka Allah msaada. Wa fillahi ta'ala shar'an wattiba'an, na kuwa amali hizo ziko kwa Allah ndani ya sheria yake na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayatimu lahu bidhalika kamalul ikhlas walisti'ana walmutabaa, kwa hutimia kwake kwa hilo ukamilifu wa ikhlas na isti'ana, kumtaka msaada Allah na kumfuata. Wa hadha ghayatu tawfiq, na huu ni mwisho wa Allah kumwafikisha mja wake. Ghayatu tawfiq ni kwamba mtu anafanya vile vitendo ambavyo Allah anaviridhia, anasema maneno ambayo Allah anayaridhia, kila kitu anafanya kile ambacho anaridhia Allah. Wa hadha ma fassarahu bihi salaf, hivi ndivyo walivyofasiri as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Wa huwa tafsirun mutabiqun li dhahiri lafdhi, na tafsiri hii ndiyo inayowafiq dhahiri ya matamshi haya ya hadithi. Muwafiqun lihaqiqatihi, tafsiri hii ndiyo inayowafiq uhalisia wa hadithi hii. Mutaayinun bisiyaqihi, yenye kulazim mpangilio wa maneno haya ya Allah. Walaysa fihi tawilun, wala hakuna tawil katika tafsiri hii. Wala sarfu lilkalami an dhahirihi, wala hakuna kupotosha maneno na kuyatoa na dhahiri yake. Walillahi alhamdu wal minna. Almithalu thani ashar, Mfano wa 12, qauluhu sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi anillahi ta'ala annahu qala man taqarraba minni shibra taqarrabtu minhu dhiraa waman taqarraba minni dhiraa taqarrabtu minhu baa waman atani yamshi ataituhu harwala. Hadithi nyingine hii wanaosema kwamba Ahlus Sunna pia wanaifanyia tawil. Hadithi al-Qudsi hii Mtume sallam anaipokea kutoka na Allah azza wa jalla kwamba alisema, man taqarraba minni shibra, mwenye kujiweka karibu na mimi kwa shibri moja, mwenye kujiweka karibu na mimi kwa shibri moja, taqarrabtu minhu dhiraa, nitajiweka karibu naye kwa dhiraa nzima. Wa man taqarraba minni dhira'an, na mwenye kujiweka karibu na mimi dhiraa moja, taqarrabtu minhu ba'a, nitajiweka karibu naye baa. Wa man atani yamshi ataituhu harwala, anayekuja kwangu hali ya kutembea, mimi nitamfuata hali ya kukimbia kimbia, kumkimbilia yani. قال الشيخ العثيمين رحمه الله: وهذا الحديث صحيح رواه مسلم في كتاب الذكر والدعاء. حديثين صحيح أميبكي الإمام مسلم في كتاب الذكر والدعاء من حديث أبي ذر رضي الله عنه.
Warawa nahwahu min hadithi Abi Huraira aidan, wakadhalika rawa al-Bukhari nahwahu min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu fi kitab at-Tauhid al-bab al-khamis ashar. Kwa hiyo wanasema ahlu ta'til kwamba nyinyi ahlu sunna hadithi hii pia mmeitoa nje ya dhahiri yake, sababu dhahiri ya hadithi ni kwamba Allah Ta'ala yataqarrabu binafsihi dhira'an wa ba'an wa annahu yamshi mashyan wa yuharwilu harwalatan. Allah anaiweka karibu nafsi yake kwa kiumbe chake, hiyo dhiraa moja na ba'an, na kwamba Allah yeye pia anatembea kutembea, anakwenda mbio. Yaquluna hadha dhahiru alhadith fahal taquluna bidhahiri alhadith, je nyinyi mnasema dhahiri hii ya hadithi? Qala Sheikh wa hadha alhadith kaghairihi min an-nusus ad-dalla ala qiyam al-af'al al-ikhtiyariyya billahi ta'ala. Hadithi hii ni kama hadithi nyingine katika nususi zinazofahamisha kwamba vitendo hivi vinatekelezwa kwa khiari billahi ta'ala, wa annahu subhanahu fa'alun lima yurid, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mtendaji wa anayoyataka, kama thabata dhalika fil kitabi wa sunna, kama lilivyothubutu hilo katika Qur'ani na hadithi, mithla qawlihi ta'ala wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuulizia waja wangu kuhusu mimi waambie mimi niko karibu, fa inni qarib, mimi niko karibu, ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu dua ya mwenye kuomba akiniomba. Wa qawlihi wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, pia ni mfano wa qawlihi ta'ala, na atakuja Mola wako na malaika hali ya kujipanga safu. Wa qawlihi ta'ala hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuk au ya'tiya ba'du ayati rabbik. Hii pia imetaja kuja. Je, hal yanzurun, isipokuwa antatiyahumul malaika, kuwajilia malaika, au yatia rabbuka, au kuja Mola wako, au kuja baadhi ya aya za Mola wako. Wa qawlihi arrahmanu ala al-arshi istawa, wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam yanzilu rabbuna kulla laylatin ila as-samai dunya. Kwa hiyo hadithi hiyo ni kama aya hizi zote na nususi hizi zote zinazoonesha kuja kwa Allah au kushuka kwa Allah. Ashahidu min hadhihi al-aya al-aya al-ula, ujibu da'wata ad-da'i, najibu dua ya mwenye kuomba akiniomba. Wajaa rabbuka wadhalika yawma al-qiyama, ay huwa nafsuhu azza wa jalla, lakin kaifa yaji'u Allahu a'lam. Atakuja yeye Allah mwenyewe siku ya kiyama, lakini namna ya kuja kwake ni vipi? Allahu a'lam, hakuna anayejua kaifiyata majiihi, namna ya kuja kwake hakuna anayejua. Walmalaku ay almalaika falmuradu bihi aljinsu saffan saffan ay saffan min warai saffin, malaika watajipanga hivyo safu nyuma ya safu nyingine. Qala yanzilu rabbuna kulla laylatin ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, itakapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam ma tasaddaqa ahadun bisadaqatin min tayyibin wala yaqbalu Allahu illa at-tayyiba illa akhadhaha ar-rahmanu biyaminihi, hajatoa sadaka yoyote mtu kutokana na pato zuri, pato la halali. Wala yakbalu Allahu illa at-tayyib, wala hakubali Allah isipokuwa hilo pato zuri la halali. Illa akhadhaha ar-rahmanu biyaminihi, isipokuwa Allah huichukua sadaka hiyo kwa mikono yake ya kulia. Ila ghairi dhalika min al-ayat wal ahadith ad-dalla ala qiyam al-af'al al-ikhtiyariyya bihi ta'ala.
Na hadithi nyingine zinazofahamisha utekelezaji wa khiari yake Allah subhanahu wa ta'ala ya vitendo vyake hivyo. Faqawluhu fi hadha alhadith taqarrabtu minhu wa ataitu harwala min hadha albab, ni katika mlango huu huu, ay min babi al-af'ali al-ikhtiyariyya. Wallahu ta'ala yaf'alu ma yasha'u, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya anavyotaka. Yataqarrabu dhira'an au shibran au ma shaa, anajiweka karibu kwa dhiraa nzima au shibri moja au anavyotaka. Wayati aidan kama yashau harwalatan au bibutin, anakuja vile vile kama anavyotaka, wa haraka haraka au kwa utulivu kidogo kidogo. Kullu hadha amruhu ila Allah azza wa jalla, yote haya jambo lake liko kwa Allah azza wa jalla. Hatujui namna yake, hatujui hiyo namna ya haraka haraka ya Allah na kukimbia kwake, hatujui namna yake. Shibri ya Allah, dhiraa ya Allah, hatuijui namna yake. Wa qaidatu salaf rahimahumullah an nuthbita hadha alfi'la ala haqiqatihi, msingi wa ahli sunna as-salaf ni kuthibitisha vitendo hivi kwa uhakika wake. Wanaqulu inna Allaha yataqarrabu min al-insan qadra dhira'in wa qadra ba'in wa yati harwala, kama naqulu fi qawlihi ta'ala wajaa rabbuka, kama tunavyosema na atakuja Mola wako. Innahu yati subhanahu wa ta'ala binafsihi lilqada'i baina al-ibad, kwa ajili ya kuwahukumu watu. Walihadha qala wasalaf ahlu sunna wal jamaa yajuruna au yujuruna hadhihi an-nusus ala dhahirihi wa haqiqati ma'naha al-laiq billahi azza wa jalla min ghairi takyifin wala tamthil. Ahlus sunna wal jamaa as-salaf wanapitisha sunna hizi kwa dhahiri yake na uhalisia wake, uhalisia wa maana yake yanayofanana na Allah azza wa jalla, bila kupigia kuyafanyia namna wala kuyapigia mfano wala kufananisha na viumbe vyake. Hii ndiyo itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa katika sifa hizi zote za Allah alizozielezea katika Qur'ani na hadithi zake sahihi, kama alivyosema Sheikh al-Islam fi lamiyatihi, wa jami'u ayati sifati numirruha hatman kama nataqa at-tirazu al-awwalu. Aya zote za Allah tunazipitisha hivi kama walivyotamka at-tirazu al-awwalu as-sahaba ridwanullahi ta'ala, tunazipitisha hivi hivi, lakini hatumfananishi Allah na viumbe vyake, wala hatuelezee kaifia ya sifa zake, namna ya sifa zake, la hasha. Kama alisema Imamu Malik, alistiwa'u ma'lum walkayfu majhul walimanu bihi wajib wassu'alu anhu bid'a. Hakadha jami'u sifat. Jawabu hili la Imamu Malik, imamu dari lhijra. Tumefahamu? Baqiya 10 ishraq. طيب، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في شرح حديث النزول صفحة 66 بعد 400 الجزء الخامس من مجموع الفتاوى: وأما دنوه نفسه وتقربه من بعض عباده فهذا يثبته من يثبت قيام الأفعال الاختيارية بنفسه. Ama kuwa karibu kwake, kuwa karibu nafsi yake Allah na kujiweka karibu na baadhi ya waja wake hao wema, fahadha yuthbituhu man yuthbitu qiyama al-af'al al-ikhtiyariyya binafsihi, hili analithibitisha anayethibitisha utekelezaji wa vitendo vyake vya khiari kwa nafsi yake Allah. Wa majiuhu yauma alqiyama, kuja kwake siku ya Kiyama, wa nuzuluhu, na kushuka kwake, ila samai dunya, wastiwauhu ala alarshi, kulingana sawa kwake juu ya arshi. Wa hadha madhhabu a'immati salaf wa a'immati lislami almashhurin wa ahli alhadith. Hii ndio madhehebu ya a'immati salaf wa a'immati lislami almashhurin, na ndiyo madhehebu ya ahli alhadith. Wanaqlu anhum bidhalika mutawatir, Kunukuu hayo kwao ni mutawatir, ni jambo mutawatir, si katika ahad. Qala inna ahla alhadithi wassalaf wa aimmat alislam kulluhum yuthbituna hadhihi sifa, ay sifati alfi'liya, sifa za vitendo vyake Allah azza wa jalla. Fa ayu mani'in yamna'u min alqawli bi annahu yaqrubu min 'abdihi kayfa yasha'u ma 'uluwihi, kuna kizuizi gani kitakachozuia kusema kuwa Allah azza wa jalla anakuwa karibu na mja wake vyovyote anavyotaka yeye, pamoja na kwamba Allah yuko juu ya arshi yake? Kuna kizuizi gani kitakachozuia hivyo? Wa ayu mani'in yamna'u min ityanihi kaifa yasha'u biduni takyifin wala tamthil, na kuna kizuizi gani kitakachozuia kuja kwake Allah azza wa jalla vyovyote anavyotaka bila kufanya namna ya kuja kwake wala kufananisha na kupigia mfano kuja kwake? Wahal hadha illa min kamalihi an yakuna fa'alan lima yurid ala alwajhi alladhi bihi yaliq. Sema halikuwa hili isipokuwa ni ukamilifu wake, kuwa ni mwenye kufanya anavyotaka kwa njia ambayo inafanana naye yeye Allah azza wa jalla, njia ambayo haijafanana na kiumbe chake chochote. Hii ni ukamilifu wake Allah azza wa jalla. Wa alayhi fanujri alhaditha ala dhahirihi, kwa hili tunaipitisha hadithi juu ya dhahiri yake. Wanaqulu inna Allaha ya'ti haqiqatan harwala wa yataqarrabu haqiqatan dhira'an wa ba'an wa ayu mani' lianna Allaha yaf'alu ma yurid wa hadha mimma yuriduhu azza wa jalla. Hili ni katika analolitaka yeye Allah azza wa jalla. إذن على هذا التقرير نلتزم بأن الله تعالى يتقرب من العبد قدر ذراع أو باع، وكذلك أيضا نثبت بأن الله تعالى يأتي هرولا، لأن إتيانه ثابت حتى في Quran، ولم يزد هذا الحديث على ما في Quran إلا صفة الإتيان. Hadithi hii haijazidisha zaidi ya ilivyo katika Quran isipokuwa sifa ya kuja, wa annahu yakunu harwala, kwamba anakuja hiyo harwala kwa kukimbia kimbia. Fanaqulu idha athbatta anna Allah yati fa inna Allah yati ala ayi sifatin kan. Ukithibitisha kwamba Allah anakuja, basi Allah anakuja kwa sifa yoyote itakayokuwa, sawaun kana harwala au mashian au ala ayi sifa, kwa sifa yoyote. Wa idha athbatta asla almaana wa huwa al-ityanu fa athbit wasfahu, ukithibitisha asli ya maana yake ambayo ni kuja, kwa uthibitisha sifa yake, wa huwa alharwala allati athbataha Allahu linafsihi, sifa hiyo ya harwala, kukimbia kimbia, aliyoithibitishia Allah mwenyewe nafsi yake, wala mane, wala hakuna kizuizi cha hilo. Umeelewa? Tatizo la hawa wanatanguliza akili zao kuliko nususi hizi. Hili ndio tatizo lao. Mbona viumbe pia wakimbia kimbia kama vile wakienda zile mizunguko ya kwanza ya tawafu pia wanafanya harwala, mbona na Allah pia anafanya harwala? Wanatia akili, wanatanguliza akili zao kuliko kutanguliza hizi nusus, ambalo ni jambo linalokatazwa kutanguliza akili ukaeka nyuma nusus hizi. Tumeelewa? Kwa hii ndio kosa kubwa walilonalo hawa muattila. Wanawacha nususi hizi za Quran na Sunna, wanaziwacha nyuma, wanaweka mbele akili zao. Haitakiwi jambo hilo. Tumeelewa? Qala naqulu alkayfu ghairu ma'qul ay majhul wal ma'na ma'rufun fa anta athbit al ma'na wanfi al kayfiyya. Tunasema namna ya sifa hizo haijulikani, lakini maana yanajulikana. Wewe thibitisha maana na kanusha hiyo kaifia, sampuli ya sifa hizo. Haya, naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.